Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya leo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2023, siku ya Jumatatu, juma la 4 la Kwaresma, ambapo Mama Kanisa anafanya sherehe ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria. Masomo yetu ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya ya 4 hadi ya 5 na aya ya 12 hadi ya 14 na aya ya 16. Somo la pili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 4 aya ya 13 na aya ya 16 hadi ya 18 na aya ya 22. Na Injili inatoka kitabu cha Mathayo sura ya kwanza aya ya 16 na aya ya 18 hadi ya 21 na aya ya 24. Dhamira kuu: kufuata mfano wa Mtakatifu Yosefu kwa kuwa watu wa haki, watulivu, wa kimya na wenye kupenda kazi. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Mathayo sura ya kwanza aya ya 16 na aya ya 18 hadi ya 21 na aya ya 24. Yakobo alimzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atamzaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristu, kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi, leo Mama Kanisa anafanya sherehe ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria. Tukiambatanisha na maandiko matakatifu ya siku ya leo, katika somo la kwanza tutaona uaguzi wa Nabii Nathani kwa Mfalme Daudi unaodokeza kuzaliwa mtoto atakayempendeza Mwenyezi Mungu, na hilo laja kutukia, anazaliwa Yesu aitwaye mwana wa Daudi. Hii tu ni kwa sababu Yosefu alitoka katika ukoo wa Daudi. Na katika somo la pili Mtume Paulo anatuonyesha jinsi Ibrahimu alivyoamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Ni imani iliyoje! Ni kama tulivyosikia kwenye Injili, Yosefu anasadiki yale aliyoambiwa na malaika katika ndoto. Wapendwa, maandiko matakatifu hayana mengi ya kusema kuhusu baba huyu, wala hayana kumbukumbu nyingi kuhusu jambo alilosema. Na hata hivyo, nafasi yake ya utulivu na isiyo na kiburi katika maisha ya Bikira Maria na mwanaye wa kimungu Yesu imempa nafasi isiyoweza kusahaulika na ya kushangaza katika imani ya Kikristo. Watakatifu, wanateolojia, wasomi wa kidini wameandika sehemu juu yake katika historia ya Ukristo. Miaka 151 iliyopita, mwenye heri Papa Pius wa 9 alimtangaza baba huyu mkimya kuwa mlinzi wa kanisa la ulimwengu. Ndugu zangu, leo ningependa tutafakari kwa pamoja mambo kadhaa kuhusu baba huyu. Kwanza, kama sherehe ya leo inavyoadhimishwa kwa dhati, Yosefu alikuwa mume wa Mariamu. Na kwa muunganiko huu na mama Bikira Maria, leo kanisa limepata mwombezi na msimamizi hapa duniani. Yosefu alimpenda Bikira wa Kiyahudi ambaye alisema ndiyo kwa Mwenyezi Mungu kupitia malaika wake. Kwa uaminifu kamili na ujasiri, Yosefu pia anajiunga naye katika ndiyo. Hivyo basi, kwa Mkristo, Yosefu ni kielelezo cha uwazi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Pili, Yosefu kama baba mlishi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mwalimu na daktari wa kanisa Mtakatifu Tomasi wa Aquino aliandika kwamba katika umwilisho na kuzaliwa kwa Yesu Kristo, Yesu Kristo alihitaji malezi na ulinzi wa baba. Baba Mtakatifu Francisco anaeleza ubaba wa Yosefu kwa njia kadhaa. Anamuita Yosefu baba mpendwa, baba mpole na mwenye upendo, baba mtiifu, baba anayekubali, baba shujaa wa ubunifu, baba anayefanya kazi, lakini vile vile anamuita mtu mkimya na mpenda haki, ambaye pia Papa Benedikto wa 16 alihimiza tujiruhusu kuambukizwa na ukimya wa Mtakatifu Yosefu. Tunauhitaji sana ukimya huu katika ulimwengu huu ambao mara nyingi huwa na kelele nyingi ambazo hazihimizi kutafakari na kusikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu. Kwa Mkristo, Yosefu kama baba mlishi wa Bwana wetu Yesu Kristo ndiye baba mlezi na mlinzi wa kanisa, ambao ndiyo mwili wa Kristo kwa wakati wote. Tatu, Yosefu ni mfano wa sala ya utulivu na ukaribu wa Yesu, ambaye mfano wake unatualika kufikiria juu ya muda tunaojitolea kwa maombi kila siku. Papa Francis amesema kila mmoja wetu anaweza kufuata mfano wa Yosefu kwa kuwa asiyependa kujulikana, kufungamana na awe mtu aliyeambatana na busara na asiri, mwombezi, msaada na mwongozo wakati wote wa shida kwa wahitaji. Mtakatifu Yosefu anatukumbusha kwamba wale wanaoonekana wamefichwa au wako kwenye vivuli wanaweza kuchukua nafasi isiyo na kifani katika historia ya wokovu. Ndugu zangu katika Kristo, katika sikukuu hii ya Mtakatifu Yosefu, tumuombe Mungu neema ya kumwiga baba huyu mtulivu katika kufunuliwa katika siku zote kwa wokovu wetu binafsi. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Petro Rweyemamu wa Jimbo Katoliki la Shinyanga, ninayesoma mwaka wa kwanza masomo ya teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Jimbo Katoliki la Dar es Salaam.